Hafla ya mazishi iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ilisitishwa ghafla katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya kundi la vijana kulivamia hema na kuliangusha, waliohudhuria wakilazimika kukimbia mguni ponye ili kuokoa maisha yao, huku purukushani hizo zikisababisha hasara kubwa, ambapo magari mengi yakiwemo yale ya Gachagua, hema pamoja na viti vilibomolewa. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi ana mengi zaidi.
Ni fedheha iliyoshuhudiwa Limuru wakati familia hii ilikuwa inaomboleza. Ghafla, inaaminika tukio hilo lilitokea wakati mbunge wa zamani Peter Mwathi, ambaye alikuwa akizungumza, kuchukua muda kubadili mikrofoni yake. Dakika chache baadaye, hema alimoketi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua lilivunjwa huku waliohudhuria wakilazimika kupigania maisha yao. Hapa ilikuwa ni mguu niponye. Hafla ambayo ilianza kwa amani ikageuka vurugu na kukosa kukamilika. Watu kadhaa walijeruhiwa katika machafuko hayo.
Ndio watu wameingilia ile hema yenye ilikuwa na naibu wa waziri, naibu wa rais wa zamani, wakaanza kuipiga kwa mawe, kwa vyuma, wakaharibu hema, wakaharibu viti, wakaharibu vyombo vya habari na magari mingi sana. Pia kuna majeruhi wenye hatuwezi taja ni wangapi.
Ghasia hizo ambazo zimetokea katika hafla ya mazishi iliyofanyika katika uwanja wa shule ya upili wa wavulana ya Babilioni zimesababisha hasara kubwa, ambapo magari mengi yakiwemo ya Gachagua, hema na viti vya waombolezaji viliharibiwa vyote. Kwa upande wao walionusurika japo na majeraha, nao wakisimulia walioyashuhudia.
Mi nilikuwa nimesimama, hata sijui niligongwa na nini. Niliona mawe inaenda juu, nafikiri niligongwa na mawe, nikaanguka chini.
What we have seen today is an attempted assassination of the former Deputy President of the Republic of Kenya. What we have seen today is not common thuggery, is not common goons.
Wabunge walioambatana naye ni mbunge wa Limuru ambaye alikuwa miongoni mwa waliopiga kura kumtimua Gachagua, mbunge wa Mukurweini John Kaguchia, mbunge Osmas Ngogoyo kutoka Kajiado, wote wakiponea tundu la sindano. Ni tukio lililowaghadhabisha wengi, huku waombolezaji wakishindwa kuficha hasira zao.
Mambo kama haya yakifanyika, itakuwa gumu kufanya hata mikutano ingine kulingana na yule mrengo huko. So wasipokomesha haya, kutakuwa na shida.
Tukaanza kuona za ile mheshimiwa wa Limuru aliyekuwa kwa kiti, ambaye ako kwa kiti amekuja akakataa kiti ya VIP, amekaa kwa kiti ambayo hastahili kukaa. Tukawa suspicious, tukajua hapa si pazuri.
Aidha, wanaomba uchunguzi wa kina kuendeshwa ili kubaini kiini cha vurugu hizo. Margaret Kimathi, NTV.
Asante.